Lakini sharti la pili, an yakuna nadiman ala ma hasala minhu min adh-dhunub, inatakiwa awe ni mwenye kujuta kwa yale ambayo yaliyomfika katika madhambi. Lazima ujute, kwa nini sikuswali? Na hapa toba imegawanyika katika aina mbili ambazo zote inatakiwa tuwe nazo na tuzijutie. Yule kuna toba ndogo, lakini kuna tauba kubwa, at-taubatul asghar wat-taubatul akbar. Kuna toba inaitwa toba ndogo. Hii ni ile ambayo kwamba mimi nimezoea, nina swali swala tano, ninafunga Ramadhan, lakini sikujiwekea utaratibu wa kutoa sadaka, sina utaratibu labda wa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama sunna zile za baadia, qablia, tahiyatul masjid, lakini ninasimamisha sala, lakini sijashikamana na sunna. Sunna ndio zinakuja kuipamba hii ibada ya sala na ibada nyinginezo. Sasa nasema sasa ninajutia, kwa nini ilikuwa ninafanya ibada lakini si fungamanishi na sunna. Sasa ikawa unaanza kufanya utaratibu wa kuswali sunna, utaratibu wa kutoa sadaka, hii tunaita ni toba ndogo. Zote mbili natakiwa tuzifanye. Tuangalie katika kipindi kilichopita ilikuwa tunashikamana na haya mambo madogo madogo. Kwa hiyo kama ilikuwa ushikamani nayo, basi tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyashika haya mambo madogo madogo. Lakini kuna tauba kubwa. Sasa umetoka nje kabisa ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana umeacha mpaka yale ya fardhi na umeendea yale ya haramu. Hii toba yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo lazima tujutie. Katika sharti la pili la tauba, lazima tujutie juu ya yale ambayo tuliokuwa tumeyafanya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia annadamu tauba, kule kujuta peke yake ni toba. Pale najuta kwa nini nilikuwa nimefanya hivi. Lakini sharti la tatu, al-iqla'u ani dhambi fawran, kujingoa katika dhambi mara moja. Kujingoa, natumia Kiswahili cha kujingoa, bimaana hapatakiwi tena kuota mti mwingine. Jing'oe kabisa, usijikate matawi, usijibakishe shina katika dhambi, litachipua tena. Jing'oe moja kwa moja kiasi kwamba pasiwe tena na nafasi ya kuota mti wa dhambi sehemu ile. Hili ni sharti la tatu katika tauba. Utakapokata matawi ukabakisha shina, watu hatutoona matawi, tutaona kigogo. Lakini ipo siku kile kigogo kitatoka tena majani mengine, kitazalika tena matawi mengine. Kwa ili tuwe tumetubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuwe tumejingoa kabisa katika dhambi, ili isipatikane nafasi ya kuota tena. Na hii tunasema kama itakuwa nimeacha pombe, basi ni kukaa mbali kabisa na wanaokunywa. Kama itakuwa nimeliacha jambo fulani, basi natakiwa nikae mbali na wale watu, kwa sababu wanatuambia wanachuoni, manjalasa janasa, kule kukaa karibu na vitu kuna athiri. Yoyote atakayekaa karibu na kitu fulani, kile kitu kitamuathiri. Ukikaa karibu na moshi utanuka moshi, utakuathiri. Ukikaa karibu na sehemu inayonukia utanukia, itakuathiri. Manjalasa janasa. Sasa itakapokuwa umesema nimeacha dhambi fulani, alafu unaendelea kukaa na wale, pengine watakusema mpaka utajisikia aibu, kwa nini nimewaacha? Utarudi. Ng'oka kabisa, achana nao kabisa. Kwa hiyo sharti la tatu la kutubia ni kung'oka katika dhambi, kama vile tulivyong'oka katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeishika ibada ya sala, basi iwe endelevu na tuhakikishe Ramadhani hii inaisha, basi tumetubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharti la nne, al-azmu Ala adami laudati ila dhambi, kuazimia kutorudi tena katika ile dhambi ambayo uliokuwa nayo. Uazimie kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada.